Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hali ya hospitali hiyo, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Jamala Adam amesema kutokana na hali hiyo serikali inalifanyia kazi tatizo hilo, ikiwemo kusomesha wataalamu pamoja na kutarajia kujenga jengo jipya la hospitali hiyo kwa kushirikiana na Benki ya Afrika Badea. Hata hivyo, Dr. Jamala amewataka wanajamii kutoa ushirikiano zaidi kwa familia zao pindi mgonjwa anapotoka hospitali.
Tunaita hapa acute phase yao, yani ile hali ya dharura, anatibiwa kwenye mental hospital, lakini akishatoka natakiwa sasa jamii au ile familia yake imsaidie. Unajua sasa kinachotokea hapa, mgonjwa akishapelekwa kule, ndio maana nadhani leo neno jina la ndazimu ndio kama ndio jela, watu wanamtelekeza, yani hampitii kwa chochote kwa lolote. Sasa natakiwa na sisi nao kidogo, akishapata nafuu umchukue nyumbani, kae naye, aendelee na dawa zake, apate chakula kizuri zaidi. Unafahamu, hapo kidogo tutaweza kuwasaidia.
Akizungumzia suala la bajeti, Dr. Jamala amesema bado ni tatizo katika kufanikisha utendaji wa kazi zao.
Nadhani kuna tathmini kubwa imefanyika kuhusu hospitali ya mental. Kuna mradi mkubwa unakuja ambao madhumuni ya mradi huu ni kuimarisha zile wodi za wagonjwa wa akili. Tunatarajia kujenga wodi mpya kama ya wagonjwa 200 kwenye hospitali ya mental. Lakini hivyo hivyo ni wafanyakazi pia kulikuwa kuna upungufu kusema kweli. Lakini pamoja na hayo kwamba kadiri siku zinazokwenda tunajitahidi.
Daktari wa hospitali ya Mental Mariam Hamdu ameiomba serikali kupitia Wizara ya Afya kuliangalia kwa kina suala hilo ili kunusuru afya za wagonjwa wanaoletwa katika hospitali ya Mental.
Kazi kwa sisi wafanyakazi hata pamoja na vingine kwa wagonjwa. Tukizungumzia swala la ofisi, kama mnavyoona ofisi nyingi zimechakaa, vitendea kazi hamna. Na masuala mengine, wagonjwa wa akili sio kama ni wagonjwa wa akili tu, lakini wanahitajika kupata na stahiki nyingine kama wagonjwa wengine.
Ripoti ni Hamisu Ali, ZBC.